Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. La tiba lil aishi ma damat munghassatan biddikari almauti wal harim. Mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad, si msemaji mzuri kwa sababu wako mashekhe wakubwa na kumezungumzwa mambo mengi kuhusiana na mzee wetu Salim Itara. Ukitafakari vizuri dunia na ulimwengu, utakuta hakuna ladha ya maisha katika hii dunia, na hakuna ladha ya maisha katika hii dunia kwa sababu dunia ni darul fana, kama alivyosema Sheikh Abdul Aziz, akhera ndio hiya darul baqa. Sasa ukiuliza starehe na furaha ya dunia, saaltu dara liman, hii dunia ni kwa ajili ya nani? Anayefurahika ni nani? Kullu man arahu yashku halahu, kila anayemtizama na utakayemtizama utamkuta anashtakia hali yake. Usione watu wamevaa kanzu nzuri nzuri hapa, kila mtu ana jambo lake linalomshughulisha hapa. Mwingine ada, mwingine nyumbani hakuko vizuri, mwingine anauguliwa, wengine ndo kama hivi tumepatwa na msiba mkubwa kama huu. Ukitafakari dunia, kullu man tarahu yashku halahu, kila mmoja anashtakia hali yake kwa namna yake. Dunia haijaumbwa kwa ajili ya starehe. La tiba lilaishi madamat munghassatan ladhatuhu biddikari almauti walharim. Ukitizama hata kama utakuwa na afya njema, anasema mmoja katika misemo yake, anasema hakuna uzuri ambao nafsi itakayofurahia katika hii dunia muda wa kuwa ladha ya dunia imechanganyikana na kuyakumbuka mauti. Ukiyatafakari mauti vizuri, anasema Bwana Mtume Muhammad, akthiru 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 dhikra hadimi ladhati almauta, kithirisheni kukumbuka kile ambacho kinavunjavunja starehe na ladha ya dunia, nacho ni nini? Mauti. Ukiyafikiria mauti vizuri, kwamba mtu ukifiwa na mzazi, je, ladha gani itakuja kukupa ikaondosha maumivu ya kufiwa na mzazi? Au ukafiwa na mama, au ukafiwa na mtoto, au ukafiwa na rafiki yako wa karibu, au watu waliofiwa na Bwana Mtume Muhammad, maswahaba wakaona mpaka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akashindwa kujizuia, akasema qala Muhammadun kad mata fa inni adribu unuqahu. Watu wakapagawa kwa sababu ya kufa Bwana Mtume Muhammad. Kia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab amekufa Mtume, asema atakayesema Muhammad amekufa mimi namua. Mtume ajafa, wa innahu dhahaba ila rabbihi kama dhahaba Musa ila miqati rabbi. Wanashindwa kujizuia kutokana na kifo cha Bwana Mtume Muhammad. Hata yule bwana mmoja anasema katika anaposifiwa pepo ya bwana kwamba watu wataingia peponi, asema pepo mimi sifurahii kwa sababu ya kuingia peponi, ni kwa sababu ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa katika hii dunia wamepita wengi ikiwemo Bwana Mtume Muhammad. Ladha ya dunia itakuja vipi ikiwa sisi tunafiwa na wazazi, tunafiwa na familia, tunafiwa na watu wa karibu? Hakuna ladha ya dunia. Ndio Mtume akasema mkithirishe kukikumbuka kile ambacho kinavunja vunja ladha na starehe ya dunia, na ni nini? Almaut. Ndio akasema huyu mshairi, la tiba lilaishi madamat munghassatan ladhatuhu biddikari almauti walharim. Hakuna furaha bwana, hakuna starehe ya hii dunia muda wa kuwa ladha yake imechanganyikana kwa kuyakumbuka mauti na uzee. Ukitaka ujue uzee una shida gani, watafute wazee. Laita shababu yaudu yauman fa ukhbiru bima faala almashib. Uzee hauna ladha, unaona kabisa hii dunia, kwa sababu hata ukiishi vipi utazeeka. Sasa ukishazeeka, watizame wazee, hawana furaha na uzee wao. Sheikh, unadhani kuna mtu anafurahia uzee? Ni unakukuta tu kuamka kwake kwa tabu, Kukaa kwake kwa tabu, kula kwake anachagua. Mtu ambaye alikuwa yeye anakula chakula chochote, sasa hivi anakula kwa tahadhari. Sheikh, ukimpelekea nyama anakwambia nyama sili. Sasa dunia ina ladha gani ikiwa umekoswa na unaona umechelewa kufa, basi kuna uzee. Lakini la tiba lilaishi. Ndugu zanguni, ikiwa maisha ya dunia hayana starehe na hayana ladha na hayana furaha, basi tutizame amali njema zitakazotunufaisha. Anasema Ibrahimu ibn Adham, hajartu nnasa turran fi hawaka wa aitamtu al-ayala likai araka. Yeye alifikia hatua ya kuiona hii dunia kwamba ukikoswa na mauti utakutana na uzee, na hali ya kuwa hakuna furaha ya maisha ya dunia. Aliamua kuachana na dunia, akawahama watu, akaenda kukutana na Mola wake kwa ajili ya kufanya ibada. Siku moja yuko katika tawafu ya Al-Kaaba. Yeye alikuwa ni mfalme katika mji wa Balkhi, Ibrahimu ibn Adham. Kasida hii vijana wengi sana na haswa sisi madarisi zetu za Shadhilia wanaimba sana. Hajartul khalqa au hajartu nasa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala likai araka falau qata'tani fil hubbi irban lama sakana al-fuadu ila siwaka. Anasema Ibrahimu ibn Adham, haya maneno aliyasema wakati mtoto wake anakata roho akiwa kwenye mapaja yake, baada ya kuwa yeye katika hii dunia ameona hakuna ladha. Alikwenda katika mji wa Maka, akawa anafanya ibada sana. Baada ya muda mrefu alimwacha mke wake. Alisikia siku moja usiku mtu anagonga. Alipokuwa akigonga akamwambia, la tiba lil aishi, hakuna raha ya starehe ya dunia. Wewe unachokifanya katika ufalme hakitakukusaidia. Akahama, akakimbia mji, akaenda katika mji wa Maka. Alipofika katika mji wa Maka muda mrefu sana, mtoto akamtafuta baba yake. Alipomtafuta baba akamkuta mzee mmoja kikongo katika mji wa Maka anafanya ibada. Alipofika pale akamwambia, wewe ni baba yangu, nimekutafuta kwa muda mrefu na nimekupata sasa, natafuta starehe ya kuishi na wewe baba. Yule baba akamwambia, umesoma dini? Akasema ndiyo. Unaijua dini? Akasema ndiyo. Kama hivi ilivyokuwa inaelezwa historia ya mzee wetu. Akamwambia, akasema, Ilahi, e Mola wangu, ikiwa mimi nimewahama watu kwa ajili ya kutafuta radhi zako na nikaondosha mapenzi ya watoto kwa ajili ya kutafuta radhi zako, na kuomba unifishe mimi au mfishe huyu mwanangu. Pale pale dua ikajibiwa, mtoto akafa. Ndo akatoa maneno haya ya mashairi, kwa kuwa anatafakari akhera ni bora zaidi kuliko ni dunia.